Salama kwema.
Kwema, mambo ni aje?
Kama kabisa, niambia ndugu yangu.
Fresh, unaongea na Hamza Fumo hapa kutoka Bongo5 TV hapa.
Ndio.
Kwanza hongera kwa kazi nzuri ambayo unaendelea kuionyesha katika ulimwengu wa masumbwi nchini na kuhamasisha vijana wengine kuingia katika mchezo huo.
Ndio. Ndio.
Kuna hizi taarifa za baadhi ya mabondia kwamba hawajalipwa fedha zao, pengine zina ukweli wowote na labda kwa namna moja ama nyingine na wewe umehusika katika hilo?
Mimi nikiwa kwenye group hapa nimeona kuna clip kidogo ambayo watu wameishuti kwa kuna mabondia wametoka wapi huku Sumbawanga waenda kucheza mechi Dodoma, lakini cha ajabu promoter akakimbia na hela yao mpaka sasa hivi hajapata na hajui anarudi vipi. Kwa hiyo baada ya kuona ile clip kikweli mwenyewe kitendo kimeniuma, kwa sababu inajua ya ngumi tunaona bwana, kwa na mwisho siku mimi nishafanywa mambo hayo. Kwa hiyo ndio maana nikaandika ujumbe mrefu sana katika magrupu na kuambia viongozi, umeona bwana, kitu kama hichi sio, kwa sababu kama mimi bondia mkubwa tupo hapa juzi kati langu mpaka leo sijapata, na leo mabondia ambao chipukizi kama hawa wanaanza kucheza ngumi, wengine watamani kuwa watu wa kiduku, wengine watamani kuwa kama nani kama nani, alafu wanawafanyia hivi mapema wanakuwa wanavunja moyo, ushaona bwana. Kwa hiyo nilikuwa najitahidi sana kufanya hivyo madi wapate haki yao.
Yeah, na labda pambano lako lipi ambalo hela yako hujapata mpaka sasa?
Mimi nao ni Mthailand,
Ulikuwa kama unaweza ukaisema kiasi ama ni siri?
ni siri, lakini ni pesa nyingi ambayo bado
Na pengine haujapata yote au ulilipwa nusu?
so no tunalipata robo ya pesa.
Ulipata robo. Na ulipangiwa kupata hela kutoka kwa promoter ama kulikuwa kuna mtu mwingine mbadala wa kukugea hizo hela?
Ni promoter
Aliyekuwa anasimamia mchezo huo ni promoter gani?
Shomari Kimbau.
Na labda utaratibu wote ambao unafuatilia mpaka sasa labda umefikia wapi?
Yaani viongozi wapo kimya, viongozi wapo kimya, umeona bwana, na ndio maana ndio tunahangaika kama tupate msaada ili tujue viongozi wanachoshindiwa nini, kwa sababu wakituona mpaka siku zimezidi kwenda na bado wapo kimya, na mimi naona kila jambo lote limesimama, hamna lolote linaloendelea.
Na pengine ukiwasiliana nao wenyewe anasemaje hasa uwe promoter?
Promoter hawezi kupokea simu,
Hapokei simu kabisa.
apokee simu na hana taarifa yoyote, anashangaa kwenye magrupu, yupo hewani anachat tu na watu nini, lakini apokee simu, na hata ukienda kwake hawezi kumkuta.
Labda kwa mtu ambaye hakufuatilia pambano hilo, labda ulilipigwa wapi, tarehe gani, mwezi huu wa 12 au ulikuwa mwezi gani?
Upigwa simu mwezi wa 8 sijui kitu mpenda kucheza sehemu gani,
Lilipigwa wapi?
mwezi wa ngapi? Ilikuwa PTA.
Dhidi ya nani?
PTA, uwanja wa PTA.
Ulipigana na nani?
Mtu kutoka Thailand anaitwa Simon Kong.
Na labda kuna hatua zozote za kisheria unataka kuzifuata ama utafuatilia taratibu tu?
Unajua sisi tuna kamishna.
Eh,
Umeona bwana, kwa hiyo kama tuna kamishna nani, kuna viongozi ambao wanasimamia haki zetu sisi mabondia.
ndio.
Unaona bwana, bondia alipwe, ushaona bwana, na kisha kulingana alipwe vitu hivi, yani kuhusu mkataba nini, wote tunasimamia viongozi. Kwa hiyo na sisi tumewaachia viongozi kwa sababu sisi kama sisi tunaongozwa. Kwa hiyo viongozi wetu kama viongozi wetu hatuwaelewi, kwa sababu wao mara nyingi hata mechi zingine waga wao, muda mwingine hela wanachukua wao wanatulipa sisi, mwanzo wa promoter wanatupa sisi, lakini hatuelewi mpaka sisi tunaona mauzauza.
Una ushauri gani sasa kwa watu ambao wanahusika katika mchezo wa ngumi nchini, serikali, lakini na jamii kwa ujumla?
Kikubwa bwana, serikali yani iangalie, umeona bwana, na viongozi hawa kama wanaishi kwa mazoea, labda wanaishi na mazoea nao jamaa, umeona. Kikubwa mimi sasa ni mazoea ambayo yapo, unaona bwana, kwa wanachukulia na fair kutofanya vitu kama hivi, unaona. Kwa hiyo kwa serikali iingize mkono wake, kama kuna watu thabiti ambao wanatakiwa wawepo, na kama ndio wao basi waimarike na tujue kile sio wanapata vipi, kwa sababu mambo yanakuwa tofauti.
Mm-hmm.
Mapambano Leki mapambano karibia mtu umecheza simu mwezi uliopita pamoja na hujaongeza box leki simu mwezi ngapi huko. Mengine mimi mpaka leo na mtaalamu mimi mpaka leo sijalipo hela na mpaka leo liingia kwenye lipo.
Jumla mapambano mangapi ambayo labda ulikuwa unadai hujalipwa hela?
Mengine ni ya zamani zamani kwa kabla ambayo hayapo kwenye nilio kwenye kipindi cha kamishna. Lakini ndio hiyo mechi mara nyingi mabondia wengi mpaka mtu anapanda jina, yaani mpaka wanakuwa na jina kubwa hivi kwenye ngumi kweli, unadhulumiwa sana. Kwa hiyo mambo mengine yaliyopita huko ni kweli, kwa sababu ulikuwa unatafuta jina, ushaona bwana mtu aso, kwa lazima ukutane na vipengele kama hivyo.
Ndio.
Lakini watu ndio wamefanya ndio mazoea, ushaona bwana, kwa sababu watu wengi sana wamepigaje, lakini mambo ya safi, hata mabondia wengine wadogo dogo mtu kapanda labda kama anacheza shilingi 10,000 basi anapata 10,000 yake yote, anakuwa anapata moyo na pia anafanya bidii ya kuongeza mazoezi zaidi.
Ndio. Labda swali la mwisho, unaweza ukamtaja bondia ambaye ulicheza naye katika pambano hilo, huyo Mthailand ambaye labda fedha zako mpaka sasa haukulipwa?
Sijakuelewa.
Huyo bondia ambaye ulipigana naye katika pambano lako ambalo hilo la mwisho ambalo bado unadai, unaweza kumtaja kama unamkumbuka jina lake?
Anaitwa Selim Mkongo.
Basi asante sana kaka.